Kwenye filamu kubwa ambazo zimetoka mwaka huu 2021 na kufanya vizuri sana ni pamoja na Squid Game ambayo ilitoka Septemba 17 na mapokezi yake kuwa makubwa zaidi ulimwenguni, kushika nafasi ya kwanza kwenye nchi 90 ndani ya wiki mbili tu tangu kuachiwa kwake, lakini pia kuweka rekodi upande wa Netflix kama series ama filamu ambayo imetazamwa zaidi katika sehemu hiyo. Mara baada ya kufanya vizuri, kila mmoja kuna positive reaction. Kuna watu ambao walianza kushinikiza ujio wa season 2 ya series hii, na wengi wakisema filamu hii ya kwanza ni season 1 ya Squid Game imekuwa fupi sana, wanahitaji mwendelezo. And director wa filamu hii aitwaye Hwang Dong-hyuk alisema hajafikiria kabisa kuja na season 2 ya Squid Game, na hii ni kutokana filamu yenyewe hii ya kwanza alitumia muda mrefu sana kuiandaa, zaidi ya miaka 9, na ikuishia hapo. Alipata usumbufu sana kuweza kupata wadhamini kuhakikisha wanaizalisha mpaka kuiachia, so hakuwahi kufikiria ujio wa season 2. Na mara baada ya muda kwenda, kupitia mahojiano yaliyofanywa na Deadline, alithibitisha kwamba tayari wamekwisha kufanya mazungumzo na Netflix juu ya uzalishwaji wa season 2 ya series hii, na kuna taarifa mpya ambayo imetoka kwa sasa toka kwa Korean Times, ambapo alifanyia mahojiano Squid Game creator huyo aitwaye Hwang Dong-hyuk na kuthibitisha kwamba yupo mbioni tena kufanya mazungumzo na Netflix juu ya ujio wa season 3, yani licha kwamba tayari wameanza kufanyia kazi season 2 ya Squid Game, lakini pia mwendelezo wa season 3 huenda ikaja. Sasa mara baada ya taarifa hii kutoka, kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, wengi wakisema ni kama wana rush, wana haraka sana kwa sababu season 2 yenyewe bado haijatoka, hawajui ni process zipi ambazo zinaendelea kwa sasa, kama kuna uzalishwaji na itatoka lini haijafahamika, lakini ni kama wana haraka yani kutangaza kama hivi kwamba wanataka pia kuja na season 3 ya Squid Game. Wengine wamesema season 1 imetosha kabisa, na ikiwa kutakuwa kuna mwendelezo wa season 2 and 3 huenda zisiwe na ladha kama hii ya kwanza. Wengine pia wameweza kushauri ya kwamba it's better kwa sasa wakaweka focus na season 2 kama ambavyo walikuwa wamekwisha kutoa taarifa hapo mwanzo kwamba kuna uzalishaji unaendelea, ili kutoa kitu kizuri na sio kuanza kurush kutangaza kwamba pia wanataka kuja na season 3, kwani ni muda wa season 2 na kisha mara baada ya hapo itafahamika kama season 3 pia itafuata. Kwa wewe shabiki wa filamu, uona kipi cha kusema kuhusiana na Squid Game na mwendelezo wake? Hii hapa ni SNS Management.